E bana, tunafahamu kabisa kwamba hatua ambazo anazipiga Zuchu ni za kitofauti. Kwanza Zuchu amekaa tu kwenye industry kwa muda mfupi, lakini amezidi kufanya vitu vikubwa sana. Sasa ngoma ambayo ameweza kutoa yeye akashirikishwa pamoja na Olakira ni ngoma ambayo tunaweza tukaizungumza kwa namna tofauti tofauti, tukaichambua kwa namna tofauti tofauti, lakini ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi ukiingia kwenye channel ya YouTube ya Olakira utaikuta ni moja kati ya ngoma ambayo kiukweli inajieleza. Sasa kiukweli, kwanza ngoma hii wameweza kuimba sifa kati ya mwanamke na mwanaume, yani kwamba Olakira anampresent mwanamke kwa kumsifia kwamba "I see nobody fresh slay like you, I ain't nobody bad like me." Na kiukweli anamsifia tu mwanamke kwamba girl your body is fire, you dey make me go loco, na vitu vingine vingi ambavyo anamsifia mwanamke. Lakini ukija kwa Zuchu sasa, katika verse ya Zuchu nao utakutana kabisa namna gani ambavyo anazidi sasa na yeye kumsifia mwanaume, anampa zile sifa ambavyo ana feel akiwa na mwanaume wake. Anasema kabisa kwamba my babe come and give me coco, oh yeah, give me coco, my baby come and give me coco. Alafu akasema love what you saying, love what you say, akasema hivyo, lakini akaja akasema kwamba na yafeli matambiko tutenganishwe na kifo. Hapa ni moja tu kati ya maneno na mistari ambayo inapatikana katika verse ya Zuchu na vitu vingi ambavyo kiukweli Zuchu amejitahidi kwenye hii ngoma. Sasa tumeona vile ambavyo amejitahidi, amefanya vizuri kwanza, amefanya vitu vingi vya kitofauti, na kiukweli kwa maxi ya video hii ya Olakira pamoja na Zuchu #Sere ni ngoma ambayo imefanya vizuri. Kwanza Zuchu ni moja kati ya bidada ambaye kwa siku za usoni tunaweza tukamtazama kama Tiwa Savage. Ni kwa nini nazungumza hivyo? Ni vile ambavyo ananengua, jinsi ambavyo amejua kutumia mwili wake katika hii ngoma, amejua kudeka kama ngoma ambavyo inahitaji adeke, yani amejua kujinogesha mwenyewe, kunengua na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kujitahidi, amecheza na namna ambavyo ngoma ilikuwa inahitaji yeye acheze, hajatuangusha kwa hilo. Hiyo ni max ya kwanza ambayo anaweza akaipata. Kwa hiyo hapa tutamfananisha basi Zuchu na Vanessa Mdee kidogo kwa kunengua na kucheza vile ambavyo ngoma inataka yeye acheze, lakini pia tutamweka kwenye rekodi ya listi ya kufikia wasanii wakubwa wakubwa kama Tiwa Savage kwa miaka ya usoni, kwa sababu amezidi kufanya vizuri na anazidi kujitahidi. Lakini pia tutamweka kwenye listi basi ya moja kati pia ya bidada ambaye huwa anajitahidi sana kufanya vizuri pia katika industry. Hapa tutakuwa tunamzungumzia pia moja kati ya bidada ambaye ni Beyonce, anajitahidi pia kwa namna moja ama nyingine, lakini watu wengi sasa wanaanza kutafsiri na kusema kwamba huyu ndiye Beyonce wa hapa Bongo kwa namna ambavyo tu anajitahidi, kwa vile ambavyo anafanya Zuchu, kwa kunengua, kwa kutumia pia creativity pale ambapo anajitahidi kabisa kunogesha video na vitu vingine vingi ambavyo si tumeviona kwenye hii video na tukajua utofauti wa Zuchu kwa sehemu gani. Unajua ngoma zingine tuko tumezoea kwa sababu Zuchu ana dance, ata dance pamoja na madancers ama atakuwa anamchezea mwanaume, lakini kwa sasa hivi ni tofauti, amejitahidi na tumeona kitu ambacho anacho so unique, lakini video ni kali, location zimetumika ni nzuri, lakini pia tukija kwa mambo ya director ameplay part yake, yani it's just a simple kiukweli, location zimetumika simple, a simple video, lakini ina utofauti wake na tumeona hata mna madansa, lakini imekuwa ni ngoma na ni video ambayo inapendwa, watu wengi wamecomment na wakisema kabisa kwamba this is the best, best chemistry ambayo haijawahi kuonekana kati ya Olakira pamoja na Zuchu, sana sana kwenye #Sere, video ambayo wameweza kuifanya ambayo mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri. Nimekuchambulia, nimekueleza jinsi gani ambavyo Zuchu anatabiriwa kwa siku za usoni atakuja kuingia kwenye listi ama rekodi ama atatengeneza historia kama wasanii kama kina Tiwa Savage, Beyonce, lakini pia kina Vanessa Mdee. Yani anazidi kupanda ngazi hatua kwa hatua na anazidi kufanya vizuri. Mimi ni Tetena wako Aniana, subscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification ili uzidi kubarika zaidi. Bye bye.